Mwa media ambayo inazungumziwa sana, japo kazi rasmi hazijaanza zile za ku stream live na nini na nini, watu wanazungumza. Natamani kujua kwa ALIKIBA, hasa kipindi ambacho unafikiria kufungua redio, target yako ilikuwa ni nini?
Target ni kwanza kabisa kulinda hadhira ya taifa, lakini vile vile kufanya habari na kutangaza culture zetu na nini, vile vile wasanii, lakini vile vile kuwafikia wafanyabiashara, wakulima, wanasiasa, wana sports, kila mtu, wajasiriamali wakubwa, wajasiriamali wadogo, makampuni yaliyo rasmi na yasiyo rasmi. Hivyo ndio vitu ambavyo tumelenga kuwafanyia watu kazi zao na kuboresha vitu ambavyo vina makosa au vinatuongezea thamani vitu ambavyo vinahitaji thamani.
Yeah. Ali, wewe ni mkongwe, tukizungumzia watu ambao wameishi kwenye mziki muda mrefu na majina yako ni makubwa na bado legacy yako iko vile vile. Kwa ALIKIBA, nini ambacho kinamfanya ALIKIBA anabaki pale kwenye piki muda wote?
Kwanza huo namshukuru Mungu kwanza kwa hili, lakini vile vile discipline ni kitu cha msingi. Napoongea discipline, kuna discipline ya kufanya kazi, discipline ya kuheshimu watu, discipline ya jinsi unavyoishi na watu, discipline ya umakini katika utendaji wako wa kazi, adabu ya kumheshimu kila mtu. Lakini vile vile muziki ni biashara, una season. So unakuta kila season ambapo kila biashara ina season yake. So ukiwa unajua kabisa wakati huu ni wa muziki, watu wakusikiliza, na release muziki watu kusikiliza. Kama unajua sasa hivi ni wakati watu wa muziki wa kucheza, unawapa watu muziki wa kucheza.
Sawa, KIKEKE imekuwa ni story baada ya kuambiwa KIKEKE atakuwa yupo Crown, watu wakawa wanazungumza ALIKIBA imekuwaje na KIKEKE mbona imekuwa ni rahisi. KIKEKE alikaa Tanzania kwa muda mrefu baada ya kutoka London, lakini ALIKIBA ameweza kumchukua na imekuwa rahisi kufanya kazi pale Crown. Mawasiliano ya wewe na KIKEKE yalianza muda gani mpaka umeweza kufanya naye kazi?
Historia ni kubwa sana mimi na KIKEKE. Nimeanza kufanyiwa interview na KIKEKE wakati nakwenda UK kwa mara ya kwanza. Nikakutana naye, nikiwa ni mtangazaji mahiri mkubwa, amenivutia muda mrefu, na mimi ndoto zangu za media nilitamani siku moja kufanya naye kazi, lakini kwa ubora wa media ambazo zipo hapa nchini, chaguo la kwangu. Of course nadhani watu wanaelewa kama KIKEKE ni presenter mkubwa sana, ni mwanahabari mkubwa. Wamevutia watu wengi, ila yeye amefurahishwa, amekuja ufalmeni. So hapa anakaribisha kila mtu kwa sababu hapa ni nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Ali la mwisho, kuna miradi imezinduliwa leo baada ya mwenge kupita. Ni furaha yako kuona serikali inazidi kufanya vizuri kwa wananchi?
Nafurahi sana. Nafurahi sana kwa sababu ndio wajibu wa serikali.
Yep. Nashukuru. Thank you.
Yaani kinachofikia hapa ni kwamba kuna time ya watu kufurahi. Watu wanafanya mambo mengi, inafikia wakati watu wengine hawapati burudani. Sisi kama Crown tumewafikia na tumeweza kuwafurahisha watu wote hao, japokuwa kuna mbio za mwenge, lakini vile vile waelewe hata kama ni mbio za mwenge ni jambo la kitaifa, ila na burudani na kufurahi tunawafikia pale walipo.
Yeah.
Yaani kiukweli nawashukuru watu wangu wa Chalinze wamefurahi na sisi, ila wakae wakijua kwamba Crown Media Sonea imeshakuwa hewani na hivi karibuni tunaanza vipindi.
Yeah. Sawa. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana bro.
Sawa, natamani kujua ipi furaha yako siku ya leo?
Furaha yangu ni kuona Chalinze imekuja pamoja na Watanzania kusherekea mwenge wetu wa uhuru, lakini kupitia alama hii kuwaleta Watanzania wote pamoja, kwangu mimi jambo la furaha sana. Umeona leo wamekuja wenzetu toka Dar es Salaam, toka Morogoro, toka maeneo mbalimbali. Kwa kweli hatari sana.
Natamani kwako kufahamu hivi ipi ni sifa nzuri ya kiongozi? Ni sifa zipi ambazo zinamfanya mtu aonekane ni kiongozi bora?
Mimi nadhani kwanza kubwa zaidi ya katika yote ni kuwajali watu unaoongoza. Ukiwajali watu unaoongoza, watu nao wataku appreciate. Hata kama wakati mwingine kuna mambo hutoyafanikisha, lakini kwa sababu wanatambua watu kwamba unawajali na uko nao pamoja, manake watakusapoti na kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika yale ambayo unayataka.
Mwenge umepita na miradi tumeona imezinduliwa baadhi. Upi ni mradi ambao ulikuwa unatamani ukamilike mapema na uweze kuuzindua?
Miradi almost karibu yote, kwa sababu kwa mfano mradi wa hospitali pale, kuna duka la hospitali, wananchi wetu wamekuwa wanapata tabu sana, na wakati mwingine wanalazimika kwenda kununua dawa katika maduka ya watu binafsi ambao wakati mwingine bei ni kubwa sana. Kwa hiyo kufungua hapa duka hospitali kwetu, manake tumeboost pia kuwasaidia wananchi wetu. Lakini sio hilo tu, pia mradi tumeenda kuona mradi kwa mfano wale vijana waliosaidiwa 10% za halmashauri.
Kwangu mimi ile ni alama kubwa sana, kwa sababu unamuona jinsi kijana ambapo amebadilisha maisha yake. Vijana leo wanakoboa unga, wanaongeza lishe katika unga. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, lakini pia umeona wamebrandi nani yao na wanauza katika masoko makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi jambo kubwa, lakini pia watoto wale ambao wana mahitaji maalum, unaona jinsi ambavyo serikali imejitahidi kuwawekea miundombinu ya madarasa, lakini vifaa ili kuwawezesha nini, lakini pia miradi ya maji ambayo RUWASA wamefanya na sasa hivi DAWASA wanasimamia. Yote hii ni mafanikio makubwa sana kwa sisi.
Natamani kwako kufahamu kipi ni kipaumbele ambacho umekiweka mbele kwenye huu uongozi wako, natamani ufanye na wana Chalinze wajivunie kupitia wewe.
No, kwa sababu hapa jambo kubwa zaidi, mambo mengi makubwa tulishayafanyia kazi. Kwa sababu mimi bahati mbaya sio mbunge wa leo, nilisha seti barabara yangu ya kupita na ni kwamba naweza kufanya kila jambo katika idadi yake. Sasa hivi jambo kubwa ambalo kwangu mimi nataka nione nafanikiwa sana zaidi ni kuendelea kuingiza hela nyingi sana katika miradi ya maji ili kufanya distribution network ikaendelee kuwa kubwa, wananchi wetu wafanikiwe. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwenye eneo la kilimo. Kwenye eneo la kilimo, wananchi wangu wakulima wazuri, lakini bado naona kilimo bado hakijawatoa. Nataka tuwasaidie ili wananchi waweze kuna nini.
Umezungumzia kilimo. Kuna baadhi ya vijana wengi sana wanaamini kilimo kinawafaa wazee, wanaamini kilimo kinawafaa watu fulani ambao umri umekwenda. Kwako labda umpe faida kijana anayekutazama Mtanzania, ipi ni faida ya kilimo kwa kijana akiamua kujitoa?
Unajua kilimo kilivyo, hasa kwa mfano kilimo cha chakula, huwezi kula, huwezi kuwa na nguvu, huwezi kwenda bila kula. Kwa hiyo yani hata kama wewe unaenda kulima eka 2, jua kabisa kama unafanya kwa biashara kitalipa tu. Kwa hiyo there is no way mtu anaweza akakataa kwamba tunahitaji chakula ili tusurvive, na chakula ili tupate nguvu, cha chakula hivi ni hata kuja hapa na kushiriki katika mambo kama haya. Kwa hiyo kilimo ni jambo la muhimu sana, na mimi ningependa sana ni wasihi vijana watenge muda wao waje kufanya kilimo, kinalipa.
Leo ni siku kubwa sana, tuna celebrate la mwisho. Nini haswa ambacho kinakufanya unapenda mziki? Naona umtaja Shorobwenzi pale Stamina, ukasema atakuja ni jirani yenu. Haswa ni kipi kinakufanya unapenda mziki wa Stamina?
No, unajua sisi wakati tunakuwa, sisi ni watu ambao tumekuwa miaka 90. Mziki ule wa jazz band ya kina Juwata, sio ya kina Mlimani Park ulikuwa ndio unaishia, na mziki wa kizazi kipya ndio unaibukia. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika mazingira ambayo tunasikiza muziki kama hiyo. Kwa hiyo revolution zote zinafanyika katika muziki toka kipindi ambacho wako akina Saleh Jabri mpaka wanakuja akina Sholo Mwamba, wanakuja akina ALIKIBA na wanamuziki wote waliopo kwetu sisi, ni yote ni matokeo ambao au revolution ambayo imetukuta. Kwa hiyo tumekuwa nayo. Ni kama kwa mfano mimi leo hii unipigie twist, nitasikiza twist kwa sababu ninapenda muziki, lakini ile rhythm yenyewe ya kusikiza twist siko nayo kama ambavyo nikisikiliza muziki huu wa kizazi kipya.
Tutegemee kwa Chalinze kuona kuna academy ya music.
Ha?
Tutegemee kuona academy hapa Chalinze ya music.
No, imekuwepo na tuna talent nyingi tu.
Yeah.
Talent nyingi sana.
Nashukuru sana.
Asante.